Wawakilishi wadi 31 kati ya 47 kuunga mkono hoja ya kumwondoa mamlakani iliyowasilishwa na mwakilishi wadi wa Sigowet Rob Rotich Rogony. Wawakilishi wadi hao wametaja ukiukaji wa katiba, matumizi mabaya ya afisi na ufujaji wa rasilimali za umma kama vigezo vikuu vilivyotumiwa kumtimua mamlakani Mutai. Hatima yake sasa itakuwa mikononi mwa bunge la Seneti. Bramwell Bwire na taarifa hii.
Gavana wa Kericho Eric Mutai ni wa hivi punde kubanduliwa ofisini baada ya wawakilishi wadi 31 kutoka bunge la kaunti hiyo kuunga mkono hoja ya kumwondoa ofisini. Katika kikao cha leo, wawakilishi wadi wengine 16 walidinda kufika bungeni kwa kile kinachodaiwa kuwa ni mbinu ya kuhujumu bunge hilo kufikisha theluthi mbili za kura zinazohitajika kupasishwa hoja ya kumwondoa ofisini gavana.
I give the direction that the two-thirds of the membership of this house required to pass the motion for impeachment of His Excellency the Governor is 31 members.
Licha ya gavana Mutai kuwa na agizo la mahakama lililosimamisha kujadiliwa kwa hoja hiyo bungeni, wawakilishi wadi 31 waliofika walipiga kura kuunga hoja hiyo, haswa baada ya spika wa bunge hilo Patrick Mutai kusema kuwa agizo la mahakama halikuwasilishwa kwa wakati ufaao bungeni na gavana Mutai.
I therefore declare that the motion is passed and the Governor, Dr. Eric Kipkoech Mutai, stands impeached.
Hoja ya kuondolewa afisini kwa Mutai iliwasilishwa bungeni na mwakilishi wadi wa Sigowet Kiprotich Rogony anayedai kuwa gavana Mutai vilevile amehusishwa na kosa la kuongoza kundi la watu kunyakua ardhi ya kibinafsi katika mji wa Kericho ili itumike kama sehemu ya kutupwa taka, na vilevile Mutai anadaiwa kushurutisha wanawake kuhusika katika vitendo vya ngono. Bramwell Bwire, KTN.